Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu tunaokuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya mwanadada maarufu sana nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Mange Kimambi. Ukilizungumza ama ukilisikia jina hilo, ni wazi kwamba hata watoto wadogo wanaweza kulitambua na kulifahamu. Ni mwanadada ambaye ni machachari sana, lakini amejizolea umaarufu mkubwa nchini Tanzania kwa habari zake na stori zake, lakini pia katika maisha yake ambayo ameweza kujikita katika kuyaishi. Mange Jumanne Ramadhani Kimambi amezaliwa katika mkoa wa Arusha mnamo mwaka 1980. Ni mmoja wa wanawake wanaharakati wenye ushawishi mkubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini kabila la mwanadada Mange Kimambi ni Mpare. Elimu. Mange Kimambi amepata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Arusha na baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Arusha, lakini hakumaliza mkoani Arusha. Aliweza kuhamishwa na baba yake kwenda kusoma katika jiji la Harare nchini Zimbabwe, jiji ambalo limejengwa na Robert Mugabe. Na baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, Mange Kimambi alipata nafasi ya kwenda nchini Marekani kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Lakini wakati akiwa masomoni aliweza kupata ujauzito na kujifungua mtoto wake wa kwanza wa kike, na baadaye aliamua kurejea nchini Tanzania ili kujipanga tena kwa ajili ya kuendelea na masomo. Alikuja Tanzania na kufanikiwa kujiunga na chuo cha Dar es Salaam kinachofahamika kwa jina la UDSM. Mnamo mwaka wa 2004 alitunukiwa degree ya Business Administration na baada ya hapo alikwenda Dubai katika Falme za Kiarabu ambapo alisoma huko na kupata masters ya MBA. Maisha yake baada ya shule. Maisha ya Mange Kimambi baada ya shule yaliambatana na umaarufu mkubwa ukikua siku baada ya siku, na hii ilichangiwa zaidi na kuandikwa katika magazeti ya udaku pamoja na blog mbalimbali za Tanzania. Kwa kiasi kikubwa mwanadada huyo hakuwa akifurahishwa na taarifa nyingi zilizokuwa zikiandikwa na kuripotiwa juu yake katika magazeti ya udaku pamoja na blogi. Lakini Mange Kimambi kwa muda mrefu sana amejikuta akiingia katika mgogoro na wasanii mbalimbali, wana mitindo na wana blog maarufu nchini Tanzania. Baadhi yao ikiwa ni Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, Wema Sepetu na watu maarufu wengi nchini Tanzania. Kitendo cha yeye kuingia katika majibizano na mastaa mbalimbali kimempelekea kuwa maarufu sana nchini Tanzania, hasa kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Siasa. Tangu alipoanza kufuatilia na kujihusisha na mambo ya siasa, alifikia hatua akawa anasema hajui maisha yake angekuwaje bila CCM, lakini amejizolea na kujipatia umaarufu zaidi kuanzia mwaka wa 2016 mara baada ya serikali ya awamu ya tano iliyoongozwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuingia madarakani. Umaarufu wa Mange Kimambi umetokana zaidi na kitendo cha yeye kuonyesha uthubutu wa kupinga waziwazi mambo mengi yanayofanywa na serikali hiyo chini ya chama tawala cha CCM. Umaarufu wake huu umepelekea kuwa miongoni mwa watu wenye wafuatiliaji wengi katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na mitandao mingine ambayo inaweza kufanya kuwa mtu maarufu. Uchumi. Mange Kimambi ni mjasiriamali, lakini pia ni mwanamitindo, lakini pia ni machinga anayefanya blogolicious kwenye Bongo angalau mara 4 kwa mwaka. Lakini ameshawahi kufanya kazi katika sekta mbalimbali akizidi kukuza uchumi wake zaidi. Amewahi kufanya kazi katika benki ya Standard Chartered, sehemu ya Standard Group. Lakini pia amefanya kazi katika benki ya Dunia ya Dubai na kuweza kufanya kazi pia katika benki ya Barclays Dubai. Mange Kimambi alifanikiwa kuanzisha blog yake akiita jina la Yutan kwa ajili ya kuandika story mbalimbali. Na siku za hivi karibuni alifungua application yake ambayo inaitwa Mange Kimambi App ambayo inapatikana Play Store pamoja na Chrome. Na app hii imeanzishwa kwa ajili ya kutoa habari mbalimbali zinazohusu wasanii, wanasiasa na watu maarufu. Sababu nyingine ambayo imemfanya aanzishe app hii na blogi ni kupata nafasi ya kuwajibu wale ambao walikuwa wakimwandama sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mange Kimambi amejikuta akiingia kwenye sakata la kugombana na wasanii mbalimbali kwa sababu amekuwa akitoa stori zao ambazo ni za ukweli, lakini pia Wadhalilisha wasanii hao na hivyo kuweza kumchukia kwamba kwa nini yeye anaweza kuibua mambo hayo na kuyaweka hadharani. Lakini pia anafanya hivyo kwa ajili ya kufichua yale ambayo amejificha kuhusu msanii fulani, na hivyo wasanii kuja juu na kutaka kuanzisha bifu kutokana na yeye kuweza kufichua na kuandika mambo ambayo ni ya siri, lakini pia yanaweza kuwachafua kwa mashabiki zao. Na amejikuta akiingia katika bifu hilo na wasanii wengi. Ndoa. Mange Kimambi ni mama wa watoto watatu, na mtoto wa kwanza alimpata kabla ya kuolewa na mume wake wa hivi sasa ambaye alimpata akiwa chuoni. Mtoto wake wa kwanza ambaye amempata akiwa chuoni anaitwa Skandra. Mtoto huyu amempata kabla ya kuolewa na mume wake wa sasa, na mume wake ni raia wa Marekani, anaitwa Bwana Loa. Wamefunga ndoa tangu mwaka wa 2008. Lakini mtoto wa pili wa Mange Kimambi anaitwa Kenzo, na mtoto wa tatu anaitwa Keano, na ana watoto wa kiume wawili na binti yake mmoja, na hivyo kufikisha idadi ya watoto watatu. Na mpaka hivi sasa anaishi Los Angeles, USA, nchini Marekani. Mange Kimambi amebahatika kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, wakiweza kuongelea mambo mengi kwa kina yanayomhusu Mange Kimambi na kuweza kumsisitiza kwamba angeweza kurudi Tanzania. Lakini Mange Kimambi amekataa kurudi Tanzania kutokana na kuwa na mabifu na wasanii mbalimbali, lakini pia na watu maarufu nchini Tanzania, na hivyo amewaza kuwa endapo atarudi nchini Tanzania basi huenda akafanyiwa kitu cha ajabu na wale ambao ana mgogoro nao, na hicho ndicho chanzo cha yeye kuweza kushindwa kurejea nchini Tanzania. Na hii ndio historia ya mwanadada mlimbwende wa kabila la Kipare aliyezaliwa na kukulia nchini Tanzania, lakini hivi sasa anaishi nchini Marekani. Huyu si mwingine ni mwanadada Mange Kimambi. Historia hii imeandaliwa na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.